Bwana, kupitia ukurasa wa Instagram wa Wakazi ameweza kumjibu Diamond Platnumz kwa kuandika kile ambacho ameona kwamba ni kitu noma kutokana na Diamond kuweza kumsakasia kwa mtu mzima Khaligraph Jones kwenye kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Ameandika hivi: Wakazi huyo, ghafla kila mtu anataka Wakazi aingilie kati, kila mtu hii bifu hapa Wakazi tu. Narudia, jamaa hatumuogopi, na kwanza yeye inaonyesha kishaogopa, maana Rosa Ree, Songa, Chindo, Orbit, Fresh Like Her wameshafanya ukatili. Beberu is coming, work ethic. Bwana Wakazi. Tukiongea kuhusu Wakazi, ni mtu ambaye amekuwa akizungumza mambo kadha wa kadha kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii, lakini ukiangalia kwa numbers ambazo amekuwa akipata hasa pindi ambapo anatoa nyimbo, ni namba ambazo zinadhalilisha kikweli. Yaani kwa ukubwa ambao wengi wamekuwa wakijitengeneza au kwa ukubwa ambao wengi wamekuwa wakiutazama kwa mtu kama Wakazi, ni ukubwa ambao wanaamini huenda angefanya kitu kingekuwa noma sana. Ila pindi ambapo unaona yeye mwenyewe anajikataa na kuwasogeza wengine au kurespect kile ambacho amefanya wengine kuliko yeye, ni kitu ambacho bado kinaonyesha kwamba huenda mwana ana udhaifu fulani vinoma sana kwenye kazi zake, kwa sababu ukiangalia numbers ambazo yuko nazo, ukiangalia kwa mauzo ambayo amekuwa akifanya, ni mauzo ambayo yanadhalilisha kweli kweli. Lakini ukiangalia kile ambacho amekiandika Diamond, ameandika hivi: Wakazi, Khaligraph Jones umemsikia, lakini tunakutegemea genius wa muziki, au tukuache kidogo, bado uko busy kufanya uchambuzi mtandaoni. Hili ni dongo. Yaani ukitazama vitu vingi ambavyo amekuwa akivifanya Wakazi ni kuweza kudiss vitu ambavyo vinafanyika na wasanii wengine, lakini kwa upande wake yeye pia amekuwa hafanyi vizuri kama wale ambao amekuwa akiwadis. Tumeweza kuona diss mbalimbali ambazo amekuwa akizitoa kwa Diamond, kwa WCB, kwa baadhi ya wasanii wa muziki wa hip hop kama Roma, lakini pia tuliweza kuona vurugu mechi lake pamoja na Roma kwenye mitandao yake kijamii hasa Twitter. Amekuwa akitumia Twitter kuweza kuwadis baadhi ya artists mbalimbali ambao wanafanya vizuri hapa Bongo, na ukitazama kwa upande wake vile ambavyo anavizungumza, yani angekuwa na viadi pia kwenye kazi zake, watu wangekuwa wanaonyesha kwamba huenda huyu mwana anachokiongea tukichukulie kwa uzito ule ambao amekuwa akiumaanisha, lakini watu wameshindwa kumwamini kutokana na yeye mwenyewe pia kazi ambazo amekuwa akizitoa zimekuwa zionyeshi matokeo chanya kwa namna ambavyo watu wamekuwa wakitafsiri kile ambacho amekuwa kikiandika. So kitu pekee ambacho Wakazi kwa upande wangu nikiambiwa ni mshauri, anapaswa kuangalia ni kwa namna gani ambavyo anaweza kujadili au kuweza kuonyesha zile hoja zake kwa vitendo. Yaani akitoa mangoma yakawa anaingia namba 1 on trending, yanafanya mauzo mazuri sana kwenye platform mbalimbali za kuuza na kustream music, anatoa maalbum yanatikisa, Spotify ana numbers, Boomplay ana numbers, YouTube ana numbers. Yani hapo tayari hata kiongea kitu watu tampa uzito ule ambao wamekuwa wakiutoa kwa wasanii wengine ambao amekuwa akiwadis. So you feel me? Bwana, usiache kuweza kusubscribe pamoja na kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. You feel me? I go by the name official PMTZ_. Ni follow pale Instagram, then utajua ni unyama gani ambao tumekuwa tukiufanya. Bwana, kupitia ukurasa wa Instagram wa Wakazi ameweza kumjibu Diamond Platnumz kwa kuandika kile ambacho ameona kwamba ni kitu noma kutokana na Diamond kuweza kumsakasia kwa mtu mzima Khaligraph Jones kwenye kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Ameandika hivi: Wakazi huyo, ghafla kila mtu anataka Wakazi aingilie kati, kila mtu hii bifu hapa Wakazi tu. Narudia, jamaa hatumuogopi, na kwanza yeye inaonyesha kishaogopa, maana Rosa Ree, Songa, Chindo, Orbit, Fresh Like Her wameshafanya ukatili. Beberu is coming, work ethic. Bwana Wakazi. Tukiongea kuhusu Wakazi, ni mtu ambaye amekuwa akizungumza mambo kadha wa kadha kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii, lakini ukiangalia kwa numbers ambazo amekuwa akipata hasa pindi ambapo anatoa nyimbo, ni namba ambazo zinadhalilisha kikweli. Yaani kwa ukubwa ambao wengi wamekuwa wakijitengeneza au kwa ukubwa ambao wengi wamekuwa wakiutazama kwa mtu kama Wakazi, ni ukubwa ambao wanaamini huenda angefanya kitu kingekuwa noma sana. Ila pindi ambapo unaona yeye mwenyewe anajikataa na kuwasogeza wengine au kurespect kile ambacho amefanya wengine kuliko yeye, ni kitu ambacho bado kinaonyesha kwamba huenda mwana ana udhaifu fulani vinoma sana kwenye kazi zake, kwa sababu ukiangalia numbers ambazo yuko nazo, ukiangalia kwa mauzo ambayo amekuwa akifanya, ni mauzo ambayo yanadhalilisha kweli kweli. Lakini ukiangalia kile ambacho amekiandika Diamond, ameandika hivi: Wakazi, Khaligraph Jones umemsikia, lakini tunakutegemea genius wa muziki, au tukuache kidogo, bado uko busy kufanya uchambuzi mtandaoni. Hili ni dongo. Yaani ukitazama vitu vingi ambavyo amekuwa akivifanya Wakazi ni kuweza kudiss vitu ambavyo vinafanyika na wasanii wengine, lakini kwa upande wake yeye pia amekuwa hafanyi vizuri kama wale ambao amekuwa akiwadis. Tumeweza kuona diss mbalimbali ambazo amekuwa akizitoa kwa Diamond, kwa WCB, kwa baadhi ya wasanii wa muziki wa hip hop kama Roma, lakini pia tuliweza kuona vurugu mechi lake pamoja na Roma kwenye mitandao yake kijamii hasa Twitter. Amekuwa akitumia Twitter kuweza kuwadis baadhi ya artists mbalimbali ambao wanafanya vizuri hapa Bongo, na ukitazama kwa upande wake vile ambavyo anavizungumza, yani angekuwa na viadi pia kwenye kazi zake, watu wangekuwa wanaonyesha kwamba huenda huyu mwana anachokiongea tukichukulie kwa uzito ule ambao amekuwa akiumaanisha, lakini watu wameshindwa kumwamini kutokana na yeye mwenyewe pia kazi ambazo amekuwa akizitoa zimekuwa zionyeshi matokeo chanya kwa namna ambavyo watu wamekuwa wakitafsiri kile ambacho amekuwa kikiandika. So kitu pekee ambacho Wakazi kwa upande wangu nikiambiwa ni mshauri, anapaswa kuangalia ni kwa namna gani ambavyo anaweza kujadili au kuweza kuonyesha zile hoja zake kwa vitendo. Yaani akitoa mangoma yakawa anaingia namba 1 on trending, yanafanya mauzo mazuri sana kwenye platform mbalimbali za kuuza na kustream music, anatoa maalbum yanatikisa, Spotify ana numbers, Boomplay ana numbers, YouTube ana numbers. Yani hapo tayari hata kiongea kitu watu tampa uzito ule ambao wamekuwa wakiutoa kwa wasanii wengine ambao amekuwa akiwadis. So you feel me? Bwana, usiache kuweza kusubscribe pamoja na kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. You feel me? I go by the name official PMTZ_. Ni follow pale Instagram, then utajua ni unyama gani ambao tumekuwa tukiufanya.